Asifiwe mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa fadhili zake na neema na rehema ambazo anatupa kila kunapoitwa leo. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa siku hii ambayo ametupa kujifunza na kujijenga katika hekima yake ya jinsi ya kustawi na kukua. Biblia inatuambia hivi, kile nilichokuwa ninakiogopa ndicho kimenipata. Hii ni Ayubu anasema, alikuwa anawaambia marafiki zake kwamba kile alichokuwa anakiogopea sasa kimempata. Sasa tazama, katika maisha siku zote tuna imani mbili, imani sahihi na imani potofu, imani ya upande wa giza na imani ya upande wa nuru. Sasa unapoogopa siku zote katika maisha yako, uwe na uhakika kuna kitu unakiamsha ambacho si mpango wa Mungu. Kuna kitu ambacho utakileta ambao sio mpango wa Mungu. Kuna kitu ambacho utakifanya ambacho si mpango wa Mungu. Tazama, unapokuwa na imani ya kuhamisha milima alafu ukawa na mashaka, hiyo tunasema ni imani ya kuto kuhamisha milima. Sasa yamkini kwenye siku yako ambayo unaiendea hivi leo, unahitaji neema ya Mungu na nguvu za Mungu ambazo zitakuwezesha. Sasa nini unapaswa kufanya katika nafasi hii ambayo unayo? Kitu ambacho unapaswa kufanya hapa ni kuweka imani moja tu. Usiogope labda siku itaendaje, usiogope labda maisha ya leo yatakuwaje, usiogope hii siku itakuwaje. Wewe mkabidhi Mungu, alafu mwambie Mungu akuongoze, mwambie Mungu akuwezeshe. Nguvu zake na neema yake na utiisho wake vitasimama juu yako, vitasimama na kukuongoza. Tazama, hii siku itakuwa ni siku ya baraka kwako kama wewe utaondoa kuogopa, kama wewe utaondoa aibu, kama wewe utaondoa mashaka. Biblia inatuambia vyema, mtu aombapo na asiwe na shaka lolote, kwa sababu mtu anaye mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari, naye huchukuliwa na kuyumbishwa yumbishwa. Kwa hiyo usiwe na mashaka katika hali yoyote ambayo unaipitia, katika situation yoyote ya maisha ambayo unaiona hivi leo, uwe na uhakika ipo neema ya Mungu ambayo itakusaidia, itakushika mkono, itakuwezesha katika situation zote ambazo utakutana nazo siku hii ya leo. Nipo kukuambia lipo tumaini jipya pindi ambapo utaamini. Biblia inasema hivi, na mambo haya ni kwa wale waaminio. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, jua mafanikio hayo yamewekwa kwa watu ambao wanaamini hayo mafanikio ni ya kwao, watu ambao wanaamini huu ushindi ni wa kwao, wanaamini kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yao ni ya kwao. Sasa tazama, usije ukaingiza kitu ambacho hakitakiwi katika siku. Tumia asubuhi mapema kufungua milango ya asubuhi yako, isemeshe asubuhi yako iwe ni asubuhi yenye baraka, ukiwa unabeba imani yenye ushindi, ukiwa unabeba imani ambayo inakuchukua hatua moja inakupeleka hatua nyingine. Usiwe ni mtu wa mashaka wala kuwa na wasiwasi wala ukijiuliza nitafanya nini, nitaendaje, nitafanya nini. Mimi nataka tu nikwambie neno moja, kile kitu ambacho unakiogopa ndicho kitakachokupata. Kwa hiyo kama unaogopa kulala njaa leo mchana, basi uwe na uhakika utalala njaa. Kama unaogopa kupoteza, basi uwe na uhakika utapoteza. Basi lakini ukiwa na ushuhuda na uhakika kwamba leo utafanikiwa, uwe na uhakika siku yako ninakutangazia itakwenda kuwa vyema. Wewe unachopaswa kufanya nini? Wewe muamini Mungu tu. Amini kwamba inawezekana, amini kwamba utashinda, amini kwamba utafanikiwa, na kila ambalo utakwenda kuligusa litakuwa la kwako. Biblia inasema hivi, na kila utakapokanyaga nimekupa kupamiliki. Tazama vyema, Mungu amekupa kupamiliki kwenye hiyo kazi ambayo unaiendea asubuhi ya leo. Mungu amekupa kupamiliki kwenye hiyo kitengo ambacho unakiendea, kwenye hiyo ajira unayoiendea, kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Mungu amekupa kupamiliki. Ingia na imani moja tu, usiwe na mashaka, ni ya kwako. Mungu amekupa kutawala. Ninakutakia siku njema na yenye baraka na utulivu katika Kristo Yesu. Wewe beba neno moja tu kwamba sipaswi kuogopa, sipaswi kuogopa, sipaswi kuogopa. Nataka nikuachie neno moja tu, upaswi kuogopa. Siku yako hii itakwenda kuwa yenye mafanikio kama utaamini Mungu yupo na ni Mungu anayekuwezesha na kukusaidia na kukushika mkono katika mambo Yote. Nikutakia siku njema na baraka ya Yesu Kristo ikuongoze na kukushika mkono na kukushindia katika situation zote za siku ya leo. Nikutakie siku njema. Anza na Bwana. Amen.